Skylar Tiller. Skylar Tiller ni DJ wa Wizkid, kafanya kazi na Davido, lakini pia ni shemeji yake kwa sababu ni mdogo wake na Jada P. Mimi huwa nazungumza sana swala la wasanii wetu kufanya promo, kuandaa tour kwa ajili ya promo. Huyu dada Skylar Tiller kaandaa tour ya Bombo Shell. Hapa anafanya promo ya Bombo Shell. Sasa hii ndio wenzetu wanavyotuchapa. Nikizungumzaga mimi, wasanii wa Nigeria wanatuchapa sehemu ndogo, na ndio maana wanakuwa wakubwa Ulaya na Marekani, tunashindwa kuelewana. Udada anafanyia promo, anafanyia tour wimbo huu. Anafanya tour kwa ajili ya wimbo huu Bombo Shell. Anafanya tour katika miji 17 na anakwambia ata update tarehe na miji mingine. Hapa ndio wenzetu wanavyotupiga bao. Of course, uzuri wake kwenye hii tour nafikiri, na ili tour iende vizuri, lazima wasanii waliomo humu wawepo. Maanake atakuwepo Diamond, atakuwepo Khalil Harrison, atakuwepo Tyler ICU, atakuwepo DJ Exit. Tafasiri yake ni kwamba Diamond still he is going up. So hii ni sehemu ya kujifunza wasanii, vitu vya kuiga. Hii ndio promo ambayo tunamaanisha. Achana na promo za kuchukua promo za challenge za mashabiki Instagram. Hiyo sio promo ya nyimbo. Nyimbo nyingi Tanzania zimekufa kwa sababu hazijafanyiwa promo. Hatuwezi kuweka budget kwenye promo. Imagine dada anafanya tour miji 17 ya wimbo mmoja, sio album, ni wimbo wa Bombo Shell. Sisi wasanii wetu kufanya promo hatuwezi. Na ndio sehemu ambapo tunakwama. Hatuwezi kupata mashabiki wapya kama hatuwezi kujisacrifice bro. Mimi ndio maana nasema hivi, kama Diamond atakuwepo kwenye tour ya Skylar Tiller, Diamond sasa hivi tutakuwa tunamzungumza mbali sana. Lakini dada ana support wasanii wengi. Imagine tour yake aje Tyler, aje Tems, aje Ayra Starr. Na ndio washikaji zake. Imagine. Wasanii wetu, hiki lazima tujifunze my brother. Kufanya promo sio kuposti challenge za mashabiki. Kufanya promo ni kuandaa tour. Hiyo ndio promo. Hiyo ndio promo ya kutangaza nyimbo na albamu zako. Sio kuandaa challenge na sio kufanya nini. Angalia Skylar Tiller anachofanya. Big shout out sana Diamond Platinumz. Mimi lazima nikupongeze my brother. Hongera sana my brother. Tuongee, tusiongee, hakuna kitakachobadilika. I know that. But lazima sisi tuweze kukupongeza kwa namna unavyotengeneza legacy yako kimataifa. Hatuwezi kuiona leo. Siku akiacha kufanya hivi vitu ndio tutaona faida yake na hasara zake. Leo hii tunaona ni kawaida kwa sababu amesha set standard. Tunaona kawaida Diamond. Lakini siku akisema shaachana navyo ndio tutaona faida yake. Umetengeneza legacy kubwa sana. Umetengeneza tofauti kubwa sana kati yako na wasanii wengine ambayo lazima waifikirie na waifanye kazi. Hatua uliowaacha wasanii wengine ni kubwa sana. Kuja kufika level hiyo msanii mwingine wa Tanzania, level hii bado tuna miaka mingine 10 au 10 na kitu. Juma kachukua tuzo Nigeria, Harris Award. Juma akachukua tuzo ya msanii bora na pia akafanya performance. Shida imekuja baada ya JUX kuchukua tuzo mbele ya wasanii kama kina Diamond. Na hiyo sio mara ya kwanza. JUX alichukua tuzo ya Trace mbele ya Diamond again East Africa. Nimeona watu wengi wanashangaa na wanacheka JUX kuchukua tuzo mbele ya Diamond kwa sababu hatukuvizoea, na hiyo ni kitu kibaya sana. Hatukuzoea kwa sababu sisi tumeshatengeneza monopoly kwenye muziki wetu. Nisikilize kwa makini. Hatukuvizoea na tumeshangaa, na watu wengi wameshangaa kwa sababu game yetu imejiswitch mfumo wa monopoly. Monopoly ni wasanii fulani. Very bad. Bad for the game bro. Bad for the game. Monopoly. Watu fulani. Tukitaka tuzo watu fulani. Performance za nje wasanii fulani. Bad for the game bro. Bad for the game. Lazima tufanye cycle kwa ajili ya kuwabeba wengine ambao wanafanya vizuri.
Kama tutaendelea kuvificha hivi, hatuwezi kupiga hatua kimuziki. Kama mtu fulani akichukua tuzo tunalalamika, hatuwezi kupiga hatua. Diamond ni msanii mkubwa overall, lakini sio msanii bora currently. Currently ni sasa hivi. Nyimbo za Diamond 2 mpaka 3 hazijaenda kama wimbo mmoja wa JUX. Hicho lazima tukubali. Baada ya Komasava Diamond katoa nyimbo nyingi 2 3 hapa katikati. Zimeenda wapi? JUX katoa Ololufemi pamoja na God Sign. Zimeenda. Yaani hiyo wala haina ubishi. Na katika kitu ambacho sisi tunasababisha muziki wetu haupigi hatua kwa sababu tunapakana pakana mafuta. Tuambizani ukweli. Kwa mtazamo wangu, Diamond ni msanii mkubwa Afrika. Ila Diamond sio msanii bora sasa hivi. Ni kama Nigeria. Wizkid ni msanii mkubwa Afrika nzima na Nigeria, lakini Wizkid currently sio msanii bora. Bwana, hatutaki kuongea hicho. Samatta ni mchezaji mkubwa ila sio mchezaji bora sasa hivi. Na hisi mnaanza kunielewa kwenye mifano yangu. Hakuna mtu ataweza kutoa heshima ya Diamond. Hakuna mtu anaweza kutoa heshima ya Mbwana Samatta. Ila he is not the best artist right now, bro. Ila sio mchezaji bora Samatta sasa hivi. Sasa hivi Faisali si nani ndio wachezaji bora. Lakini Faisali hawezi kufika ukubwa wa Samatta. Lakini Samatta sio mchezaji bora sasa hivi Tanzania, lakini mchezaji mkubwa the same kwa Diamond. Iko hivi, Diamond ikamfanya JUX kuwa msanii bora Afrika Mashariki. JUX kaanza kufanya vizuri international wise baada ya kuanza kufanya kazi na Diamond. Enjoy kwanza, Sugua. Sugua haikuenda, huo ndio ukweli. Wimbo wa Sugua haukwenda, but Enjoy ikaenda kimataifa. Ololufemi ikaenda kimataifa. God Design ikaenda kimataifa. Current kwa consecutively mfululizo nyimbo zote za JUX zimeenda. Sasa hivi tunavyozungumza, msanii bora nje ya mipaka ya Tanzania ni JUX. Diamond ndio kamtengeneza JUX huyu. Yaani JUX kuwa msanii bora East Africa ni kwa sababu ya Diamond. Hicho lazima tukubali. Ukatae, ukubali, ndio ukweli. So watu wanaoshangaa JUX kuchukua tuzo, mimi ndio nawashangaa wao. Wanatumia fakti gani? Wanatumia sababu zipi? Aya, tuje Afrika Mashariki. Msanii gani ambaye anafanya vizuri nje ya mipaka ya East Africa kama JUX? Mbona hatutaki kuongea? Mbona tunang'ata ng'ata maneno? Mbona hatutaki kuwa wa kweli? JUX ana deserve hiyo tuzo. Ana deserve. Katoa ngoma kali kwa mfululizo ndani ya miaka miwili, kali mfululizo. Anzia na Daddy, Sugar Daddy. Njoo na Enjoy, njoo na Ololufemi, njoo na Si Mimi, njoo na hii God Design. Nyimbo gani mbaya ya JUX hapa? Nyimbo gani mbaya? JUX kaweka rekodi Nigeria katika platform ya iTunes namba 1. Haijawahi kutokea kwake yeye, kwa wengine sijui. Sijafanya research ya kusema iTunes nani alisha kushika namba 1. JUX kashika namba 1 Nigeria mbele ya msanii Davido ana album. Jamaa kashika namba 1. Watu wengi wanajaribu kumpanda JUX, kaenda kwa sababu ya, ulitaka aende kwa sababu ya nani? Kila mtu ana njia zake za kutoboa. Lengo ni kutoboa. Upitie njia ya mke wako, upitie njia ya nani? Lengo ni kutoboa. Juma JUX, he is the best artist right now au currently. Currently JUX ndio msanii bora. Njoo tukana unavyojua. Tukana Elmando unavyojua wewe. Lakini JUX ndio msanii bora currently. Tazungumza tutafanya nini? Lazima tunyoshe maelezo. JUX ana deserve hiyo tuzo 100%. Diamond mimi siwezi kuvunjia heshima. Siwezi. Why tunamzungumzia Diamond wakati kuna wasanii wengi walikuwepo pale? I think mpaka kina Bien walikuwepo. Why always Diamond? Diamond kwa sababu ni gurudumu kubwa. Yes. Diamond ni gurudumu kubwa. So ukija Tanzania, mfumo tulioutengeneza ndio unatuathiri sisi. Tunashindwa kupata vitu bora kwa sababu ya mfumo. Tunaweza kushindwa kupata vitu vyenye quality kwa sababu ya mfumo. Tunaamini vitu vyote vizuri lazima viende upande fulani.
Tunaamini tuzo zote lazima ziende upande fulani. Tunaamini show kubwa lazima ziende upande fulani. Wrong bro, bad for the game. Ili tuweze kutengeneza muziki wetu uwe mkubwa, lazima tujaribu ku appreciate ubora. Tuangalie ubora, tupime kwa ubora, tupime kwa kazi uliyoifanya. Diamond ni msanii mkubwa, lakini JUX kwenye hili lazima tumpe maua yake. Kashika namba 1 iTunes Nigeria kupitia wimbo wa God Sign. Ogopa sana hiti ukiwa kama msanii, ogopa hiti, ogopa kutoa hiti. Utapata shida sana kuifunika hiti uonekane wewe ni bora. Inawezekana nyimbo za Diamond ni kali sana, lakini watu wanamrate na Komasava. Hiti na kumaliza kimuziki na inakutoa kimuziki. Hiti zinawatesa wasanii wengi. Ogopa. Diamond inawezekana akatoa ngoma kali sana Holiday na Kuna, lakini still watu wanamrate pale kwenye Komasava. Bado. Ukitoa ngoma ufanye nini? Wanakuambia Komasava. Ukafanya chochote Komasava. Fanya kila kitu Komasava. Ameseti standard. Na nilizungumza, ukiseti standard hakikisha una uwezo wa kuishi nayo, una uwezo wa kuihandle. Wizkid kapotezwa na SS mpaka leo. Wizkid anatoa ngoma nyingi kali mno, watu wanamrate kwenye SS. Standard aliyoseti ni kubwa mno. Utafanya nini? Wanaona bado hujafika level ya SS. Diamond utafanya kila kitu bro. Wanakuambia Komasava ile tunataka ufike pale ndio tukuone wewe umetoa hiti. Hata afanye nini bro? Ndio maana nakwambia hiti ni kitu kibaya kwa msanii. Wasanii wengi wanaogopa sana kutoa hiti. Hiti zinawatesa. Hiti zinawatesa wasanii. Na mimi na uhakika kabisa hakuna kitu kinamuumiza kichwa Diamond kama Komasava. Diamond anatafuta kila namna, hata hizi collab anazifanya hizi, anatafuta kila namna, atafute wimbo ambao utakuwa level sawa na Komasava. Hiyo Komasava inamtesa sana. Mimi na uhakika na anakiongea hiki. Komasava ndio wimbo unayemtesa Diamond mpaka sasa hivi. Diamond katoa Holiday nzuri, kwani mbaya jamani? Nzuri. Diamond katoa Kuna, kwani mbaya jamani? Nzuri. Lakini nafika level ya Komasava? No. Sasa hapo ndio mashabiki wanakurate. Umeseti standard kubwa. Katika kila ngoma utakayoitoa tunakuonyesha pale. Inatesa wasanii wengi, Harmonize, Single Again namtesa, Ray Vanny Tetema namtesa, Wizkid SS namtesa mpaka leo. So hit bora utengeneze standard fulani ya muziki. So Diamond najua kinachomuumiza. Utafanya nini utoe ngoma ambayo itafika level ya Komasava? That's the question. Utatoa kila ngoma bro. Mimi nakwambia ukweli, utatoa kila ngoma, mashabiki wataona ya kawaida, na wakati magoma ni makali. Holiday ni ngoma kali mpaka leo. Kuna tu ngoma kali inafanywa challenge kama nini mtaani. Lakini sio level ya Komasava. Hiyo ndio ubaya wake bro. Sio level ya Komasava. Haya kila kitu Komasava. So kiukweli hiyo nimetoa mtazamo wangu. Diamond still bado ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri na anahitaji kutoa ngoma kubwa mno. Au sio? Hizi collab zote anafanya Bombo Shell, My Darling, Diamond anatafuta level, bado anaisaka ile level na atabahatisha. Ukiwa unafanya kazi sana lazima itakuja. Ataipata tu hiyo. So big shout out sana my brother Juma JUX kwa kushinda tuzo Nigeria. Big shout out kwa performance yako. Shemeji yetu anakusupport sana. Yaani lazima tuongee tu ukweli. Shemeji anakusupport sana my brother, big shout out sana. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma kama na Samir, tutakutana next time. Ciao. Samir. Nimeongea kidogo. Au nimeongea sana?